Kabla ya kupigiwa kura hizo za ndio, baadhi ya wanaomfahamu Kinana akiwemo katibu mkuu mstaafu wa CCM Luteni Yusuf Makamba wamepata fursa ya kueleza utendaji wake wa kazi, ambapo wamesema ni kiongozi mahiri na anakifahamu vyema Chama cha Mapinduzi.
Nilikusikia ukiongea na wanawake wote wa Tanzania, ukawaambia hamjachagua rais mwanamke. Rais mwanamke mtamchagua 25 25. Hawa kina mama wakakupigia vigelegele alafu wakanyamaza. Mimi nikamuuliza Mama Januari, huyo mwanamke ni wewe? Yuko pale Mama Januari. Huyo mwanamke tunayetakiwa kumchagua 25 25 ni wewe? Akasema Mungu apitishe mbali. Nikampigia simu dada Kate Kamba, mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, nikamuuliza huyo rais 25 25 ni wewe? Akasema a. Nikampigia rafiki yangu Jenista Mhagama, yule mwenyewe anajiita Mama Februari, maana yuko Mama Januari. Jenista Mhagama akasema mzee Makamba, Mungu apishe mbali. Sasa tukasema huyo mwanamke ni nani? Natoboa ni wewe. Huyo mwanamke 25 25 ni wewe. Na nawaambia viongozi wa upinzani mko hapa, 25 25 mgombea ni yule. Kama kuna anayejiandaa huko akae tayari.
Kinana amechaguliwa baada ya kupata kura zote za ndio 1877 zilizopigwa, ambapo matokeo ya uchaguzi huo yametangazwa na msimamizi wa uchaguzi, Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson.
CCM si mali ya serikali, ila serikali hizi zinatokana na CCM. CCM hatupokei maelekezo kutoka serikalini. Serikali haiagizi CCM. CCM inaagiza serikali kupitia sera zake, ilani zake na ahadi zake zilizotolewa na viongozi mbalimbali, mgombea urais, mgombea mwenza, wabunge, madiwani. Ndio kazi yetu. Na wanaokwenda kuomba kura si serikali, ni CCM.
Akihutubia wajumbe wa mkutano huo maalum wa CCM, Kinana mbali na kuwashukuru wajumbe hawa kwa kumchagua, ameelezea baadhi ya majukumu atakayosimamia ni pamoja na kuimarisha demokrasia ndani ya chama.
Kwenye vikao vyetu vya chama tutazungumza nao, tutawaambia, tutawaelekeza yale yanayosemwa na ilani. Na ni matumaini yangu, nimemsikia mara kadhaa Mzee Mkapa akisema semeni serikali ya CCM. Bahati mbaya siku hizi watu hawasemi sana juu ya serikali ya CCM au ilani ya CCM. Lazima muishike ilani vizuri na muisemee vizuri. Tuiunge mkono serikali. Si sawa kwa mwana CCM kwenda hadharani kuisema serikali yake vibaya, si sawa. Lakini CCM ina wajibu wa kuisimamia serikali. Na leo nimesoma katika marekebisho, ndugu mwenyekiti, ya katiba inasema kila miezi 6 kutakuwa na vikao vya chama vya kutathmini utekelezaji wa ilani ya uchaguzi.
Awali aliyekuwa makamu mwenyekiti Mzee Philip Mangula amesema kuwa ameamua kung'atuka ili kupisha wanachama wengine Ingawa ameahidi kuendelea kushirikiana na viongozi wengine akiwa kama mjumbe wa baraza la ushauri wa chama.
Kung'atuka na sio kustaafu au kujiuzuru. Kipindi cha nafasi ya makamu mwenyekiti, kipindi cha muhula kinakwisha kwa nafasi ya taifa ni Desemba. Uchaguzi unaanza mwezi huu kwa ngazi ya shina. Kwa hiyo itakwenda hivyo hivyo, na kwa hiyo wakati wa uchaguzi ule ndio wakati wa kujipanga vizuri kwa ajili ya kazi iliyo mbele yetu. Kwa hiyo naomba nimshukuru sana sana kwanza mwenyekiti kukubali ombi langu, na pili kamati kuu. Nilishukuru kamati kuu, lakini bado nadhani kuna haja ya kushukuru rasmi hadharani hapa. Na tatu, halmashauri kuu ya taifa.
Akifunga mkutano huo, mwenyekiti wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema chama hiko kinaendelea kufanya maboresho mbalimbali ikiwemo na matumizi ya mtandao pamoja na maslahi ya watumishi wake.
Tumeanza kuchukua hatua. Makatibu wote wa mikoa na wilaya walioteuliwa mara hii walishapitia mafunzo na mpango wa mafunzo unaendelea. Lakini pia kwa kushirikiana na wenzetu nchi zilizokuwa mstari wa mbele ukombozi wa Afrika, tayari tumefungua chuo chetu kikubwa chenye hadhi ya chuo kikuu pale Kibaha, na chuo kile kitatumika kutoa mafunzo.
Mimi ni Elia John, Mlimani TV.